Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko
Babeli.
Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni.
Leo kabla hatujaendelea na somo letu, somo namba 229, tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa neema na rehema zako kwamba imeonekana vyema tuwe miongoni mwa watu wanaoishi saa hii. Kwa rehema na neema zako utusamehe dhambi zetu. Tunakusihi nafasi iliyotupa ya maisha yetu tuitumie kwa kutumikia wewe, ukizidi kutufundisha, na miongoni mwa masomo utakayotufundisha liwe ni somo hili tunaenda kujifunza, likakae mioyoni mwetu na tukalichukue hata katika matendo yetu. Tunakushukuru kwa kutatuwezesha kwa njia ya Roho yako Mtakatifu, na yote tumeomba katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Naam. Karibu ndugu mtazamaji katika somo namba 229 lenye kichwa Injili tukufu ya milele sawasawa na neno la Mungu sehemu ya pili. Somo letu limejengwa katika fungu la maandiko ambalo linatoka katika Roho ya Unabii, ni Christ's Object Lesson, ukurasa wa 415 na 416. Karibu ndugu mwenyekiti kwa ajili ya fungu la maandiko.
Asante sana. Fungu la maandiko linasema, mionzi ya mwisho ya mwanga wa rehema, ujumbe wa mwisho wa rehema kutolewa kwa ulimwengu, ni ufunuo wa tabia ya upendo wa Mungu.
Asante. Tutaendelea na uchambuzi kulingana na pale ambapo tulikuwa tumeishia siku iliyopita au somo lililopita. Leo tunaendelea na upembuzi yakinifu. Leo tutaendelea na upembuzi yakinifu, na masomo yetu haya tuliyo nayo yamejengwa katika yamelenga kuleta mabadiliko miongoni mwa washiriki yakiwa yamejijenga katika ujumbe wa malaika watatu. Upembuzi yakinifu nao tutaendelea nao kama ifuatavyo. Mauti ya Kristo msalabani ilileta tu mwisho wa sheria za kafara na desturi ambazo Musa aliziandika. Unaweza ukasoma hiyo katika Wakolosai 2:13 mpaka 16. Lakini mauti ya Kristo haikuondoa au kubadilisha au kugeuza amri 10 za Mungu. Unaweza kuisoma hiyo katika Mathayo 5 mstari ule wa 16, 17 na 18. Kusema kweli, mauti ya Kristo ni mabishano makuu yanayoonyesha kwamba amri 10 bado ziko na sehemu yake leo. Kwani kama Mungu angekuwa amebadilisha sheria yake, basi Kristo asingekuwa amelazimika kufa kwa kuvunja sheria. Kristo mwenyewe alitangaza kuwa sheria ya Mungu isingeondolewa kwa namna yoyote ile mpaka mbingu na nchi kwanza zipite. Na ili hali ikiwa mbingu na nchi zingepita, basi na sisi tusingekuwepo, maana na sisi tunategemea nchi ili kufanya nini? Kuishi. Katika kitabu kile cha katika Biblia tunapata kunukuu maneno yafuatayo. Karibu ndugu mwenyekiti kwa ajili ya nukuu hiyo. Msidhani ya kuwa
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza Au kukamilisha.
au kukamilisha. Naam.
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Amina.
Mathayo 5:17 hadi Hiyo ni maneno ambayo ni ya Kristo mwenyewe kwamba hakuja kutangua bali kutimiliza au kukamilisha.
18.
Hata baada ya mauti ya Kristo, Paulo alieleza kwamba amri 10 zilikuwa takatifu, kamili na njema. Unaweza kuipata hiyo katika Warumi 7:12. Takatifu, kamili na njema. Tena sehemu nyingine anasema ni ya milele. Paulo pia alitangaza kwamba kama mmojawapo ya amri 10 ingebadilishwa au kugeuzwa, ilitakiwa kuwa imefanywa kabla ya Kristo kufa, sio baada, kama tu agano lilivyotakiwa kubadilishwa au kugeuzwa kabla ya mauti ya Msia, sio baada. Unaweza kuangalia hiyo katika Waebrania 9:16 hadi 17 na Wagalatia 3:15. Kutokana na kwamba Kristo hakubadilisha amri 10 kabla ya mauti yake pale Kalvari, bali alitangaza kwamba zisingebadilika hata katika yodi ndogo, yani hata nukta. Basi amri za Mungu bado zinafunga leo kwa wale wanaotaka kuwa wafuasi wa Mungu, kama ilivyo katika Mhubiri 12:13 hadi 14. Na hasa amri ya 4 bado ina nguvu ile ile kama ilivyokuwa toka awali. Sabato takatifu ya Mungu ni siku ya saba ya juma au Jumamosi, sio Jumapili ambayo ni siku ya kwanza ya juma. Mwanzo 2:2 hadi 3, Kutoka 28 hadi 11, Mathayo 28:1, Marko 16:1 hadi 2 na fungu lile la 9. Wakristo wengi wazuri wanaamini kwamba siku ya Sabato ya Mungu ilibadilishwa kutoka Jumamosi kwenda Jumapili baada ya mauti ya Kristo kwa heshima ya ufufuo wake. Lakini hakika jambo hili halijafanywa na Wakristo wa mitume au Yesu mwenyewe au mwingine yoyote aliye mtakatifu ndani ya Biblia. Jambo hili limekuja kufanywa na Warumi. Lakini jambo lililo wazi ni kwamba wokovu hutoka kwa Wayahudi. Lakini hii hapa ambayo imekuja imebadilishwa na Warumi hatuwezi kufuatana nayo, maana wokovu watoka kwa Wayahudi. Kama ukifuata Warumi ni upotovu. Lakini Biblia haifundishi kitu kama hicho kwamba Sabato ilitolewa Jumamosi kwenda Jumapili. Hata baada ya ufufuo wa Kristo, Paulo mwenyewe anaeleza kwamba siku ya Sabato tu ambayo wafuasi wa Mungu wanatakiwa kutunza kama siku takatifu ya pumziko ni siku ile ile ambayo Mungu alianzisha katika Edeni, yaani siku ya saba ya juma au Jumamosi. Karibu ndugu mwenyekiti, upatie fungu la Waebrania 4:4 na 7 na 9 hadi 11. Karibu.
Asante. Waebrania 4:4 fungu la 7 fungu la 9 mpaka la 11.
Naam.
Kwa maana Mungu amenena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote. Basi imesalia raha ya kutunza sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
Asante. Kwamba imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Tena pamoja na kwamba imesalia raha ya sabato, anasema basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile. Imesalia raha ya sabato, tufanye bidii kuingia katika raha ile. Raha ya nini? Ya sabato. Hiyo ni kama inavyoelezwa baada ya kifo cha Yesu Kristo, na hapo si katika Agano la Kale. Tupate kuendelea na somo letu, ndugu mtazamaji na msikilizaji, unapoendelea kututazama, karibu tuzidi kuendelea kujifunza. Yesu alijitangaza mwenyewe kuwa Bwana wa siku ya Sabato. Unaweza kuiangalia hiyo katika Mathayo 12:8, Marko 2:28, Luka 6:5. Na bado ni Bwana yule yule wa siku ya Sabato. Kusema kweli, kama tukijaribu kuondoa amri 10 za Mungu kwa kusema kwamba ziligongomelewa msalabani, basi tunaondolea mbali pia na hitaji la Kristo kuwa mwokozi wetu. Maana alikuja kuwa mwokozi wetu ili kuturudisha katika hali ya kuwa watakatifu, yani watunzaji wa amri. Lakini tukisema kwamba tunaondolea mbali amri 10 za Mungu, basi tunaondoa hitaji la Kristo kuwa mwokozi wetu. Na kitu kingine tunachotakiwa kujua, ndugu mtazamaji na msikilizaji, Yesu ni Bwana wa Sabato. Sabato ni siku ya saba, yaani Jumamosi. Basi Bwana wa Jumapili naye tunataka tumjue ni nani? Yesu ni Bwana wa Sabato na Bwana wa Jumapili ni nani? Maana Yesu si Bwana wa mabibi wawili. Hiyo haipo, au labda wewe uwe na bibi yako nyingine.
Ni kwa njia tu ya sheria ndipo dhambi inajulikana kuwa mbaya. Unaweza kuipata katika hiyo, unaweza kuipata Warumi 3:20, 7:7 na 9. Kwa hiyo kama tukiondoa sheria, basi hakuna hata mmoja ambaye angekuwa na hatia ya kufanya dhambi, kama ilivyo katika Warumi 5:13 na 4:15. Maana kwa njia ya sheria natambua hii ni dhambi. Kama nasema kwamba uzinzi ni dhambi, nasema hivyo kwa sababu sheria imesema usifanye nini? Usizini. Ikiwa sheria isingesema usizini, ningejuaje kwamba kuzini ni dhambi? Isingewezekana kabisa. Na kama hakuna mtu yeyote aliye na hatia ya kufanya dhambi, basi hakuna mtu yeyote atakayeteseka kwa adhabu ya mauti, yaani Warumi 6:23. Mauti hakuna, maana hakuna dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti isingekuwepo, maana dhambi isingekuwepo, na dhambi ni uasi wa sheria, hivyo sheria ingekuwa ikiwa ni haipo. Hatimaye, ndugu mtazamaji na msikilizaji, tungekuwa na hitaji gani tena la Kristo kuwa mwokozi wetu kutoka katika dhambi na mauti ikiwa sheria haipo? Pia ni hitaji gani tulilo nalo kwa wachungaji na dini, yaani ambao kusudi lao pekee ni kutuongoza sisi kwa Kristo kwa ajili ya wokovu? Kwa hiyo unaweza kuona kwa wazi kwamba kuondoa sehemu yoyote ya sheria ya Mungu ungekuwa pia unamwondolea mbali Kristo na umuhimu wa dini. Ungekuwa pia unamwondolea mbali Kristo na umuhimu wa nini? Wa dini. Hivyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, kwa mtu yoyote kudai kuwa mfuasi wa Kristo na bado kutangaza kwamba sheria ya Mungu sio lazima tena kuitii, wanashusha chini imani wanayoshikilia na kumwondolea mbali Mwokozi wanayedai kumfuata. Maana yeye mwenyewe asema, mkinipenda mtazishika amri
zangu.
Sio amri 10 ambazo ziligongomewa msalabani rafiki, lakini ni sheria za kafara ya kivuli na maagizo ya desturi ambazo ziligongomelewa msalabani, kwa sababu hizi zilikuwa na utimilizo wake kamili katika Kristo kama kafara yetu na kuhani wetu, kama kafara yetu na kuhani wetu mkuu, kama ilivyo katika Wakolosai 2:9 hadi 14 na 17. Au hizi sheria ambazo ziligongomea msalabani ni zile ambazo katika hema takatifu zenyewe ziliwekwa pembeni ya sanduku la agano, lakini zile zilizokuwa ndani ya sanduku la agano, yani amri 10, hazikugongomewa msalabani. Hivyo basi, ndugu na mtazamaji, amri zote 10 ambazo Mungu aliandika juu ya mbao mbili za mawe kwa mkono wake yeye mwenyewe bado ni za muhimu leo.
Amina.
Ile ndiyo msingi wa serikali ya Mungu. Ukisikia mimi ni mpitaji duniani lakini ni raia wa mbinguni, raia it means kwamba una sifa za au una nini wanaita nini ile uraia? Uraia ni nini ile tuna nini zile hati za uraia, sijui vitu gani vitu gani vile. Manake vile vitu ili useme mimi ni raia wa mbinguni, ndiyo amri 10 za Mungu. Kwa kuzishika hizo wewe unakuwa ni raia wa mbinguni, hapa duniani unakuwa ni nini? Ni mpitaji. Karibu ndugu mwenyekiti upate kutusomea kitabu cha Warumi 3 mstari ule wa 31 kwa umakini, kwa kufuata hata vituo. Karibu.
Asante sana. Warumi 3 fungu la 31. Neno la Bwana linasema, basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha, kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Amina. Kwamba twaithibitisha sheria kwa imani hiyo. Yaani hapa fungu linasema basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Yaani imani ya Yesu Kristo ambayo imetajwa katika Warumi 10, Ufunuo 14:12 kwamba twaibatilisha sheria kwa imani hiyo. Anajibu yeye mwenyewe, hasha, hapana, kinyume cha hayo twaithibitisha sheria. Yaani imani inaithibitisha nini?
Sheria.
Imani bila matendo Matendo ni amri 10 za Mungu, lakini inakuja na kitu kingine nini?
imekufa.
Usadikisho. Mungu anataka kuziandika hizi sheria za milele katika mbao za mawazo yetu na mioyo. Kaangalia katika Mithali 7:1 hadi 3, Yeremia 31:33 hadi 34 na Waebrania 10:16 hadi 17. Na kwa agano hili jipya au maisha ya kuzaliwa mara ya pili, tutamtumikia na kumtii Mungu kutoka katika moyo usiogawanyika kwa kuchagua kumtii yeye, yani Mungu, na kudhamiria kushindana na uovu na kutotenda dhambi tena. Na kudhamiria katika Yakobo 1:8, 4 na Yakobo 4:7 hadi 8, Wafalme wa Kwanza 18:21 na Luka 16:13 na Waamuzi 8:21 na Warumi 6:16.
Au tunaweza tukasema kwamba kwa kufanya hivyo tunakuwa na nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo, yani kuyatimiza mapenzi ya yeye aliyefanya nini? Aliyempeleka. Lakini hii sheria ya Mungu haina nguvu kumwokoa mtu yeyote. Kazi yake pekee ni kusonda dhambi katika maisha yetu na kutuhukumu sisi kama tunaostahili mauti, kama ilivyo katika Warumi 7:7 hadi 13. Yaani inatuonyesha sisi kuwa ni wahitaji wa neema ya Kristo, maana tu wakosaji. Maarifa haya hatimaye hutusukuma kuelekea kwa Yesu ambaye ni Mwokozi wetu tu kutoka katika dhambi na mauti, kama ilivyo katika Wagalatia 3:24 na Wagalatia 4:4 hadi 6, Warumi 7:24 hadi 25 na Warumi 8:1 hadi 14. Anasema kwamba alizaliwa chini ya sheria ili atukomboe sisi tuliokuwa chini ya nini?
Chini ya sheria.
Chini ya sheria. Lakini kama isingakuwa ni sheria, manake palikuwa hamna hitaji la Kristo kuja duniani kama nani? Kama mkombozi. Hiyo isingalikuwepo kabisa, ndugu mtazamaji na msikilizaji. Tunazo kauli nyingi leo za watu wanaofundisha kwamba sheria za Mungu hakuna, kwamba Mungu ana upendo, tena ana upendo kwa wote, kama vile nini hadi mashoga humo wanawekwa, lakini amri za Mungu hazibadiliki.
Hakuna.
Na kama zingalikuwa zinabadilika kwa sababu ya upendo aliompenda mwanadamu, yani upendo wa Mungu aliopenda mwanadamu, angelizibadilisha sheria ili mwanawe asife. Lakini kwa sababu sheria zikibadilika, maana yake na kiti cha enzi kimebadilika, na Mungu habadiliki badiliki. Basi ilikuwa ni lazima mwana wa Mungu afe ili sheria ipate kudumu, kiti cha enzi kipate kuwa kile kile. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, na bado kama ilivyo miaka 2000 iliyopita, wengi wa wale wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo pia wanamkataa tena. Hawataki kutunza amri zake zote ili waweze kuwa huru kutoka katika dhambi, kwa sababu wanataka kuendelea kuishi ndani yake. Lakini Mkristo wa kweli amekufa katika dhambi na yu hai katika Kristo. Na hili tutazidi kuliangalia pia hata kesho katika somo tutakalokuwa nalo asubuhi, kesho siku ya Sabato, Sabato ya tarehe 30. Karibu tujifunze habari ya maisha matakatifu bila dhambi. Mkristo wa kweli hatumikii na kuishi katika dhambi. Aliyezaliwa, nasema aliyezaliwa na Mungu hatendi nini? Dhambi. Hiyo ndiyo kanuni. Unaweza ukaleta vigezo vingine ambavyo tutaviangalia kesho, lakini kanuni ni hiyo. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali humtumikia na kuishi ndani ya Kristo, kama ilivyo katika Warumi 6:1 hadi 23, Waebrania 12:1 hadi 4 na Wafilipi 1:21. Wakati Yesu alipokuja katika dunia hii kama mtoto mchanga, akakuwa na kuwa mtu mzima na akaanza kuhubiri injili hii kwa wengine. Je, usingefikiria kwamba angekubaliwa kwa furaha na wale waliodai kuwa wafuasi wa Mungu? Je, usingedhani kwamba angependwa na kwa kiasi kikubwa kwa kutoa yote kwa wanadamu, kwa kutoa uhai wake mwenyewe? Kiasi kikubwa kwa kutoa yote kwa wanadamu, kwa kutoa uhai wake mwenyewe, pamoja na njia ya wokovu kutoka katika dhambi na mauti ya milele. Lakini ni nini kwa dhahiri kilitokea? Kwa dhahiri Kristo alikuja kuwaleta watu wote, sio tabaka moja tu, kutoka katika giza kwenda katika nuru yake ya ajabu ya ukweli. Angalia hiyo katika Isaya 60 mstari wa 2 hadi wa 3, angalia Isaya 9:2, angalia Isaya 11:10, angalia Zekaria 9:9 hadi 10, angalia Hosea 2:23, angalia Yohana 10:15 hadi 16. Hili lilifanyika ili kuwaweka huru wanadamu kuondoka katika chini ya kifungo cha dhambi, yaani kuwatoa dhambini, kuwaweka huru. Yohana 1:29 na Isaya 61:1 hadi 2, Yohana 8:34 hadi 36. Na kutoka kuwa wafungwa wa makanisa kahaba yaliyopotoka yanayoitwa nyumba za vifungo au mashimo, na uongozi mwovu uliochagua kukataa injili hii ya kweli, kuendelea katika dhambi na waliokuwa wanawazuia wengine kujitenga na kukimbilia kwa Yesu. Angalia Mathayo 10:34 hadi 39, angalia Mathayo 23:1 hadi 39, angalia Isaya 9:16, angalia Isaya 42:7 na 5:13. Pia waweza kuangalia Mithali 23:27 hadi 28, angalia Mithali 7:24 hadi 27, angalia Mithali 2:16 hadi 18, angalia Zaburi 40:2, angalia Zekaria 9:11, Angalia Yohana 10:3 hadi 4, angalia Yohana 20 hadi 24, angalia Isaya 37:31 hadi 32 na Sefania 3:1 hadi 4. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kanisa lililopotoka na walio wengi wa watu walimkataa Kristo na walikuwa wamedhamiria kuzuia injili hii isije ikaenea kwa wengine kwa kutumia mbinu kama woga, kulazimisha na hata kifo kwa wale ambao walihubiri injili hii ya kweli. Unaweza kuiona katika Luka 9:22, Luka 17:25, Marko 12:10, Yohana 9:22, Yohana 7:13, Mathayo 26:3 hadi 5, Yohana 11:47 hadi 53. Ilimsababishia Yesu huzuni kuu na majonzi kama ilivyo katika Isaya 53:1 hadi 3. Yesu hata alisalitiwa na mmoja wa wafuasi wake mwenyewe ambaye alimtoa kwa kanisa lililopotoka na uongozi wake mwovu. Angalia katika Luka 22:21 hadi 22, angalia Yohana 18:2 hadi 5, Luka 22:47 hadi 48. Hii yote ilikuwa ni mbinu za shetani kuzuia watu wasio watakatifu, maana katika patakatifu pa patakatifu kuna amri 10, na hiki kilikuwa ni kilele cha ukamilishwaji wa huduma ya patakatifu katika siku ya upatanisho. Hapo ndipo watu wangepaswa kuwa wanaitwa nini? Watakatifu. Maana ilikuwa Mungu amelidhamiria hilo, anawaambia Waisraeli kwamba nanyi mtakuwa watakatifu kwangu baada ya kuwa amewapa amri 10. Na hakuna hata mmoja wa wafuasi wa Kristo aliyechagua kusimama upande wake kwanza, lakini wote walimkimbia. Mathayo 26:31 na 36, Zaburi 88 na 8 na mstari ule wa 8. Kanisa lililopotoka na watu walioungana na mamlaka ya serikali ili kumweka Kristo na wafuasi wake katika mauti. Angalia Marko 10:33 hadi 34, angalia Luka 20:19 hadi 20, angalia Matendo 13:28, angalia Mathayo 27:1 hadi 2, angalia Mathayo 11:31, angalia Luka 23:22 hadi 25, angalia Yohana 19:6 hadi 7, angalia Yohana 19:14 hadi 16. Na muungano huu ulifanya kanisa na watu wake sehemu ya Babeli ya kiroho ambayo neno la Mungu linaihukumu kuwa Babeli. Angalia Ufunuo 17:1 hadi 2, angalia Ufunuo 17:18, angalia Ufunuo 14:8, angalia Ufunuo 18:2 hadi 4. Yote haya yalifanyika, lakini Kristo aliyavumilia ili sisi tupate kuwa watakatifu, tutoke chini ya kongwa la dhambi. Kristo alipigwa. Kristo alipigwa, kupigizwa, kuchapwa, kutemewa mate, kudhihakiwa, kupigwa makofi na kuwekewa taji ya miiba mikali kichwani mwake na misumari kupigiliwa katika mikono na miguu pia, na kusurubiwa juu ya msalaba unaoparuza wa mbao na wale waliokuwa wafuasi wa Mungu. Angalia Marko 15:15 hadi 20. Angalia Isaya 53 mstari wa 4 hadi 53 mstari wa 4 hadi ule wa 5. Angalia Isaya 56, angalia Maombolezo 1:12, Zaburi 22:16, Yohana 19:18, Zaburi 22:6 hadi 8, Mathayo 27:42 hadi 43, Zaburi 22 mstari wa kwanza, Mathayo 27 mstari ule wa 46. Watu wale hasa waliodai kuwa watunzaji wa sheria ya Mungu walimuua mwokozi wao wenyewe, yaani mjumbe wa agano la amani pamoja na Mungu. Angalia Malaki 3:1, Isaya 49:8 na Isaya 54 mstari wa 10. Walifanya hili na kuwatesa wafuasi wa kweli wa Kristo waliokuwa wamejitolea kushika amri 10 na imani ya Yesu, kwa sababu hawakupenda kuwekwa huru kutoka dhambini, bali walipenda kuendelea kuishi ndani yake. Ndiyo maana wakawatesa. Angalia Amosi 5:10, angalia Yohana 8:37, angalia Yohana 8:40, angalia Yohana 16 mstari ule wa 9. Na historia hii hii tena itajirudia kwa wale wanaohubiri na kusimama kwa ajili ya ukweli wa Mungu leo. Hii itajirudia kabisa na sio mbali, inakwenda kujirudia. Unaweza kuipata hiyo katika Mathayo 24 mstari wa 4 hadi 14, angalia Yohana 15:18 hadi 25, angalia Yohana 16:1 hadi 4. Rafiki yangu na ndugu mtazamaji, sio wote wanaosema ni Wakristo waliodhahiri wafuasi wake. Angalia pia katika Warumi 9:6 inathibitisha hilo. Lakini msimamo wetu unapaswa kuwa imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mwanadamu aliweka Jumapili, Mungu akaweka Sabato ya siku ya saba, yani Jumamosi. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Amina.
Angalia hiyo katika Matendo ya Mitume 5:29. Angalia pia Isaya 31 mstari wa 4. Angalia Yeremia 1:8 hadi 9. Angalia Yeremia 1 na 17. Angalia Ezekieli 3:8 hadi 17 hadi 11. Angalia Isaya 51:12. Angalia Yoshua 1:9. Angalia Zaburi 112:7. Angalia Zaburi 23:1 hadi 6. Rafiki, tunayo mifano ya watu wengi ambao waliteswa kwa ajili ya kuhubiri injili ya milele. Na injili ya milele usifikirie ni kingine kiwacho chochote kidumucho milele. Nenda katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 6. Na kisha malaika mwingine akaruka mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nini? Ya nchi, kwamba mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Panatangazwa uumbaji, na uumbaji unaupata wapi? Nenda Mwanzo 1. Baada ya uumbaji, kitu kinachotuthibitishia kwamba sisi tumeumbwa na Mungu, inafuatia nini? Sabato. Mwanzo 2:1. Ukiignore hiyo, ukiondoa hiyo, umemwondoa muumbaji wako na umesema mimi ninayo mamlaka nyingine ya kwangu. Lakini Mwokozi wetu, rafiki yangu, Mwokozi wetu mbarikiwa, hakukaa kaburini, bali kwa ushindi alifufuka kutoka kwa wafu. Zaburi 16:10, Zaburi 71:20, Mathayo 28:2 hadi 6. Na hapo akawa ni mshindi. Ushindi wake utakuwa ni ushindi wetu ikiwa tutafata nyayo zake. Alipaa mbinguni ili kuonekana mbele za Mungu kama kuhani wetu mkuu na mtetezi. Luka 24:51, Marko 16:19, Matendo 1:9 hadi 11. Na pia unaweza kuisoma makini ili fungu la Petro wa kwanza 3:22 na Waebrania 12:2 na Waebrania 10:12. Na sehemu nyingine anasema kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna atakayefanya nini?
wote,
Atakayeingia mbinguni bila kuwa nao. Bila huo hakuna atakayeingia mbinguni. Na utakatifu unakamilishwa na nini? Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Moja kwanza, wazishikao amri za
Mungu.
Kama bila utakatifu hauingii mbinguni, bila amri za Mungu haufanyi nini? Hauingii. Anayekwambia amri za Mungu ziligogomewa msalabani ni mwongo na kweli haimo ndani yake.
Amina.
Leo unafanya upatanisho na kusamehe dhambi. Leo yani Kristo anafanya upatanisho na kusamehe dhambi zilizotubiwa na kuachwa za watu wake waliotubu kwa damu yake, mpaka atakapomaliza kazi yake ya kufanya upatanisho katika patakatifu pa patakatifu kwenye hema ya mbinguni. Angalia Waebrania 9:3-7, angalia Waebrania 9:24, angalia Waebrania 10:19 hadi 21. Wengi wanaamini kwamba kazi ya Yesu ya kufanya upatanisho ilimalizika pale msalabani karibu miaka 2000 iliyopita, lakini Biblia haifundishi hili. Na kama ingekuwa imemalizika kazi ya upatanisho pale msalabani, manake sisi wote tuliokuja kuzaliwa baada ya msalaba tungekuwa tumefanya nini? Tumepatanishwa. Hivyo pasingekuwa na mtu anayetenda dhambi. Lakini kwa sababu dhambi bado inadumu na kwa sababu amri za Mungu zikivunjwa bado dhambi ipo, basi upatanisho haukuishia pale. Ndiyo maana kazi ya Kristo katika patakatifu patakatifu bado inaendelea. Mungu anatuambia kwamba kabla ya dhambi yoyote kufanyiwa upatanisho, kafara ikiwa ni pamoja na kumwaga damu yake ilikuwa ni lazima kutokea. Maana utakaso wote, vitu vitakatifu vyote Kwa damu.
kwa damu. Amina.
Kisha hii damu iliyomwagwa ilichukuliwa na kuhani katika patakatifu na kuwekwa juu ya madhabahu. Angalia Kutoka 29:30, Walawi 16 hadi 17. Mauti ya Kristo pale msalabani ikiwa ni pamoja na damu yake ya thamani kumwagika, ndiyo iliyokuwa ya wakati huu wa mwisho kufanyika kwa ajili ya kufanya upatanisho wa dhambi. Angalia Warumi 6:10, angalia Waebrania 7:27, angalia Waebrania 9:28, Waebrania 10:12, Petro wa kwanza 3:18, na pia unaweza kuamalizia kwa kuangalia Waebrania 9:13 na 14. Lakini wakati Kristo alipokuwa katika dunia hii, alikuwa yeye ndiye mlengwa wa kafara na asingekuwa kuhani. Angalia Waebrania 8:1 hadi 4, asingalikuwa kuhani. Hivyo basi upatanisho usingekuwa umemalizika pale msalabani, kwa sababu Kristo alikuwa bado hajaanza kufanya kazi kama kuhani wetu mkuu katika patakatifu pa mbinguni mpaka baada ya kupaa kwake.
Baada ya kuwa amefufuka ndipo alianza kuwa nini? Kuhani. Lakini kabla ya hapo hakuwa kuhani. Lakini Kristo leo anahudumu kama kuhani wetu mkuu katika patakatifu pa patakatifu pa hema ya mbinguni, akisamehe na kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu zilizotubiwa na kuachwa kwa damu yake ya thamani ambayo kwa hiari alimwaga kwa ajili yako na yangu mimi. Labda tunaweza tukawa tumekuacha mbali kuhusu kwamba Kristo hakuwa kuhani hapa duniani. Kumbuka wakati wa ukuhani wa zamani, kuhani hakuwa akiingia katika huduma ya kikuhani isipokuwa mpaka yeye mwenyewe amejifanyia nini? Utakaso. Ndipo ambapo angeweza kufanya huduma ya kikuhani ndani ya nini? Ya patakatifu pa patakatifu. La sivyo akiingia au angetoka maiti. Kristo naye Waebrania 1 tunaripotiwa kwamba akisha kupata nini? Akisha kupata nini? Hebu soma Waebrania 1. Waebrania 1 fungu lile la 3 nafikiri. Waebrania 1:3. Waebrania iko ni vitabu vya mwishoni mwishoni hivyo. Hii hapa.
Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza fungu la 3. Neno la Bwana linasema, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Akisha kufanya utakaso wa nini?
Wa dhambi.
Na kabla ya kufanya utakaso ilikuwa bado. Ishia tu hapo kwamba baada ya kuwa amefanya utakaso, kama vile ambavyo makuhani wa zamani walipaswa kufanya kwanza utakaso kwa ajili yao wao wenyewe, ndipo wangeweza kuendelea kufanya hiyo huduma. Ndugu mwenyekiti, karibu tutusomee, utusaidie fungu la Waebrania 7:24 hadi 25.
Kitabu ni cha Waebrania sura ya 7 fungu la 24 na 25. Neno la Bwana linasema, bali yeye Yesu Kristo kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye. Maana yu hai siku zote ili awakomboe.
Amina. Mungu asifiwe kwamba Kristo leo anafanya maombezi kwa ajili ya watu wake kwa sababu ya kuendelea kufanya dhambi. Na Kristo ataendelea kufanya upatanisho na kusamehe dhambi. Tena dhambi zetu zilizotubiwa na kuachwa mpaka kazi yake ya upatanisho itakapomalizika. Baada ya Kristo kumaliza kazi yake ya kufanya upatanisho, rehema itafungwa. Na kama dhambi zozote zikitendwa baada ya kipindi hiki, haziwezi kusamehewa tena. Angalia Danieli 12:1, angalia Ufunuo 22:11, angalia Luka 13:25 hadi 28. Kwa hiyo dhambi zote zinatakiwa kuwekwa mbali sasa kabla Kristo hajamaliza kazi yake ya upatanisho. Angalia Waefeso 4:22 hadi 24, angalia Waefeso 4:31, Wakolosai 3:8 hadi 13. Hii inamaanisha kwamba rafiki, usisubirie kesho kwamba kesho mimi nitatengeneza mambo yangu. Usisubirie kesho kwamba kesho mimi nitakuwa mtakatifu. Hapana, ni leo. Kunazo aina mbalimbali za watu ambao wanafika ukomo hadi wanafungiwa mlango wa rehema. Kuna watu ambao wakifa, ukisha kufa huwezi kutengeneza mambo yako tena. Kuna watu wanafanya maovu mpaka wanajaza kikombe cha maovu yao kama vile Waamori. Ukijaza kikombe basi wewe hakuna msamaha tena. Kuna wale ambao watafungiwa mlango wa rehema kwa ulimwengu mzima. Baada ya hapo hakuna msamaha tena. Lakini sasa nani anayejua kama dakika inayokuja atafika? Hivyo tengeneza mambo yako sasa. Tafuta utakatifu ambao bila huo hautamwona Mungu.
Amina.
Kisha Kristo atakuja tena mara ya pili, Waebrania 9:28, baada ya kuwa mlango wa rehema umefungwa, kuwakomboa watu wake wanaotunza amri 10 kutoka kwa maadui zao wote. Angalia Zaburi 1, Zaburi 7 mstari wa kwanza, Zaburi 27 mstari wa 12 hadi 14, angalia Zaburi 41:1 hadi 2, angalia Zaburi 50 mstari wa 15, Zaburi 59:1 hadi 5, angalia Zaburi 71:1 hadi 5, na pia angalia Timotheo wa pili 4:17 hadi 18, angalia Isaya 51:21 hadi 23, angalia Mithali 11:8, Esta 3 hadi 9, angalia Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:34 hadi 35, angalia Wafalme wa pili 17:39.
Akiisha kuja kuwakomboa wale wanaozishika amri 10 na kuwapatia watu wake watiifu ujira wao wa haki kwa kuwachukua mbinguni kuwa pamoja naye na Baba yake milele. Nami natamani niwe miongoni mwao.
Amina.
Angalia Rutu 2:12, angalia Wathesalonike wa kwanza 4:16 hadi 17, angalia Mithali 11:31, Mithali 13:13. Wakati wale wanaoendelea kutokuwa waaminifu watapokea ujira wao wa haki na watatengwa kutoka kwa Kristo na Baba yake milele kwa kuangamizwa. Angalia Mathayo 13:40 hadi 42. Angalia Mathayo 49 hadi 50. Angalia Mathayo 25:41. Angalia Mathayo 25:46. Angalia Yuda 14 hadi 15. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, leo hii ni wakati ambapo tunapanda. Leo hii ni wakati ambapo kama ni kwa Kiingereza tunajidefine, kujidefine kwa Kiswahili, sisi tunajieleza, tunajionyesha kuwa sisi ni akina nani. Je, sisi ni ngano ambayo inafaa kwenda ghalani? Je, sisi ni ngano ambayo ndani yake hamna ngano, badala yake ni nini? Ni mabua. Je, sisi ni magugu? Hiyo yote ni kwa wakati wa sasa ambapo tunaifanya. Lakini sasa kama ni wakati wa kupanda, tuwe miongoni mwa zile mbegu zilizodondoka katika, tuwe miongoni tunapopokea masomo haya, tuwe na mbegu hii iwe ni miongoni mwa zile mbegu zilizodondoka katika udongo mzuri, ili tufae kwa ajili ya ghala la mbinguni.
Amina.
Lakini hakuna anayehitaji kutengwa kutoka kwa Mungu, rafiki, na kuangamizwa, kwa sababu Kristo amefanya iwezekane kwa watu wote, masikini na tajiri, wewe na mimi, kuhesabiwa haki kwa imani na kutakaswa kwa Roho wake, na hivyo kupata uzima wa milele. Angalia Warumi 5 mstari wa kwanza. Wengi wanataka kukalia tu katika kuhesabiwa haki kwa imani pekee na kusahau kabisa juu ya umuhimu wa utakaso. Lakini vyote viwili, kuhesabiwa haki na utakaso, ni muhimu kwa ajili ya wokovu. Kuhesabiwa haki ni zawadi ya bure ya Mungu ya msamaha wote na kamili kutokana na dhambi za zamani ulizozikiri, kutubu na kuziacha, na ni kwa imani pekee inawezekana. Mithali 28 mstari wa 13, Yohana wa kwanza 1:9 na Warumi 5:1. Angalia Wagalatia 3:24, na pia unaweza kumkumbuka hata mwivi msalabani. Hakuna chochote tunachoweza kukifanya, iwe kikubwa au kidogo, kustahili kuhesabiwa haki kwetu. Wagalatia 2:16. Pia unaweza kuangalia Yohana 15 mstari ule wa 5. Yesu anaposema kwamba ninyi bila mimi hamuwezi chochote, kiwe kikubwa wala kidogo. Kuhesabiwa haki huja kwa imani katika Yesu kama mwokozi wetu binafsi. Wakorinto wa kwanza 6:11, Wagalatia 3:11, na pia unaweza kuangalia Warumi 5 mstari wa kwanza. Wakati tunapokuja kwake kwa unyenyekevu na kuacha njia zetu wenyewe mbovu, ndipo tunahesabiwa haki. Kisha Kristo hutuhesabia haki, kusamehe dhambi zetu za nyuma zilizotubiwa, yaani uvunjaji wa sheria. Maana uvunjaji wa sheria, maana dhambi ni uvunjaji wa sheria, na kuweka vazi lake la thamani juu ya utupu wetu. Isaya 61:10, Yeremia 23:6, Ufunuo 3:18. Lakini kuhesabiwa haki hakutapatikana wakati tunapodharau sheria ya Mungu, wala vazi jeupe la Kristo la thamani kufunika hata moja ya dhambi inayojulikana moja ambayo haijatubiwa. Warumi 2:13 na Yakobo 2:24. Yaani sio ukishaokolewa. Inamaanisha kwamba hatuhesabiwi haki baada ya kuokolewa tukiwa ndani ya dhambi. Badala yake tunatolewa katika dhambi kuishi maisha matakatifu, ndipo tupate kuhesabiwa haki. Siku zote umeokolewa, lakini utakaso haupatikani kwa njia ya imani pekee. Unakuja kwa njia ya kutembea kwetu kila siku pamoja na Yesu, tukiishi maisha yake katika yale ya kwetu wenyewe na tukiwa watendaji wa neno lake. Angalia Wakorinto wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 4:3 hadi 4 na Wathesalonike wa pili 2:13 na Petro wa kwanza 1:2. Angalia pia Yohana 17:17 hadi 17. Na ijulikane kwamba, ndugu mtazamaji na msikilizaji, kuhesabiwa haki ni kwa njia ya imani pekee, wakati utakaso ni kuchanganya imani na matendo. Tunahesabiwa haki kwa njia ya imani pekee, tunapata utakaso kwa njia ya matendo. Ndiyo, tunahesabiwa haki kwa imani pekee, lakini tunahukumiwa kwa kazi zetu. Angalia Mathayo 25 mstari wa 14 hadi 46.
Ukweli kuhusu kuhesabiwa haki na utakaso ni karibu sawa kama kuendesha mtumbwi. Kasia moja ni imani na jingine ni kazi. Kama ukiendesha tu kwa kasia la imani, utaelekea katika mizunguko ya pale pale, yani unazunguka tu unazunguka kuelekea chini na hatimaye utazama chini katika uharibifu. Ni kitu kile kile pia kitatokea kama ukiendesha mtumbi kwa kasia la matendo, lakini kama ukitumia yote mawili, kasia la imani na matendo pamoja, unaweza kuwa salama ukavuka mto na kuepuka mauti. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, lazima na ijulikane kwako kuwa ni lazima tutembee katika njia ya haki ya wokovu kama ilivyo katika Mithali 12:28, Mithali 16:17, Zaburi 23:3 na Warumi 6:4. Ni lazima tena inatubidi tutembee katika Roho, Warumi 8:1 na Warumi 8:4 na Wagalatia 5:16 na Wafilipi 3:8 hadi 19. Tena lazima tutembee katika Roho tukitunza sheria zote za Mungu, Yohana wa pili 6, Ufunuo 21:24. Sio tu kusimama kwa uvivu tukiamini kwamba tutafikia mwisho wa njia kwa kufikiri ushindi. Ni lazima tena inatubidi tukimbie katika mashindano ya mbio yaliyo mbele yetu. Wakorinto wa kwanza 9:23 hadi 27, Waibrania 12:1. Na tuwe watendaji wa amri za Mungu ikiwa kweli tunataka kuurithi uzima wa milele. Angalia Ufunuo 22:14 hadi 15, lakini nakuofa usome ya Kiingereza hiyo kama unajua, maana ya Kiswahili wamechakachua, wameandika kufua nguo badala ya amri za Mungu. Angalia pia Yakobo 1:22. Ikiwa tunaamini kwamba tutazipata mbingu kwa imani tu, lakini tunaendelea kuvunja amri za Mungu na kuishi katika dhambi, basi imani yetu siyo imani iliyo hai ambayo inaokoa, bali iliyokufa na ya ufidhuli, yani unafiki. Ndugu mwenyekiti, karibu utusomee Yakobo 2:14, 17 na 26.
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Lakini hana nini?
Matendo. Je, ile imani yaweza kumwokoa? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini
nafsini mwake. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Asante. Kusema kweli rafiki, itakuwa tu ni wale wanaotembea kupitia njia hii ya haki na kuendelea juu ambayo ni nyembamba ya utakaso, na sio wale ambao wanaamini tu kwamba imani pekee yake itawaokoa na kuwatunza wasianguke katika kutenda dhambi. Mithali 11:5. Na hivyo waweza kusimama pasipo na kosa mbele za kiti chake cha enzi. Yuda 24, ndugu mwenyekiti anasemaje?
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu.
Amina. Lakini ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni wangapi wa wale wanaojiita wafuasi wa Mungu katika siku za Kristo walichagua kumfuata kama mwokozi wao na kukubali hii injili ya milele? Ni wachache sana katika waliokuwa wengi. Na ni wangapi katika wale wanaojiita wafuasi wa Kristo tena leo watakubali ujumbe wa injili hii hii ya wokovu na uhuru kutoka dhambini? Ni wachache sana. Angalia Mathayo 7:14, angalia Mathayo 20:16, angalia Mathayo 24:14, angalia Luka 13:23 hadi 24. Wengi watachukua njia ya uovu ile ile ya makuhani wa Kiyahudi na watamsulubisha Kristo katika nafsi kwa kukataa kwao injili hii ya ukweli. Angalia Wagalatia 3:1, angalia Waebrania 6:4 hadi 6, angalia Waebrania 10:26 hadi 31. Ndugu mtazamaji, tunapoelekea mwisho, je, wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji pia utamsulubisha Kristo katika nafsi kwa kukataa injili hii ya utukufu ya wokovu wako kutoka dhambini au kutoka katika kuvunja amri za Mungu? Au utakubali injili hii ya utukufu na kumruhusu Yesu aingie katika moyo wako na maisha ukiwa mtendaji wa mapenzi ya Mungu na neno? Ndugu mtazamaji na msikilizaji, maswali haya muhimu jiulize tena. Je, utapuuza kafara kuu ya Kristo ya upendo kwako na kumfanya afe bure kwa ajili ya roho yako? Au utamkubali na kutembea katika njia ya wokovu ukiwa na mkono wako umeshika mkono wake wenye nguvu?
Ndugu mtazamaji na msikilizaji, je, utang'ang'ania dhambi na kumkataa Yesu na hatimaye uteseke kwa mauti ya milele? Au utang'ang'ania kwa Yesu na kukataa kutenda dhambi na kufurahia uzima wa milele? Maswali hayo ya muhimu, ndugu mtazamaji na msikilizaji, wapaswa ujiulize. Ndugu mtazamaji, na bado hata kama Yesu alijua kwamba angekataliwa na kusulubishwa na wale waliojiita kuwa watu wake wenyewe, alikuwa bado anataka kupitia haya mateso. Isaya 53:11-21. Kusudi wewe na mimi, mimi na yule, wewe na yule, wewe na ndugu yako, kama tukimpenda na tukawa tayari kukubali nuru hii ya ukweli, kama ilivyo katika Wathesalonike 4:6, Waefeso 1:13 na Wakolosai 1:5 hadi 6, na kuwa tayari kufuata injili hii ya utukufu kama ilivyo katika Waebrania 12:9 na Yakobo 4:7 na Wathesalonike na Wakorinto wa pili 9:13 na Wakorinto wa kwanza 9:23 hadi 27. Tungezaliwa mara ya pili kama wana wa Mungu. Wakorinto wa kwanza 4:15, Yohana 3:3, Waefeso 1:5 hadi 6, Wagalatia 3:16, Warumi 8:16 hadi ule mstari wa 17 na 21. Hivyo tungekuwa katika uadui na dhambi badala ya kuwa katika mapatano nayo. Kaangalia Mwanzo 3:15, angalia Warumi 16:19 hadi 20. Na tungekuwa katika amani na mapatano pamoja na Mungu. Angalia Luka 1:78 hadi 79, Matendo 10:36, Warumi 5:1, Wakolosai 1:20. Hatimaye ndugu mtazamaji, tungeungana wenyewe pamoja na Mungu na uungu na kufanya kazi kwa ajili ya wokovu wetu wenyewe, kama ilivyo katika Wafilipi 2:12 hadi 13, Wafilipi 1:6, Waefeso 3:16 hadi 21. Tena kwa kuishi mfano mkamilifu wa Yesu katika maisha yetu. Angalia Yohana 13:15, angalia Petro wa kwanza 2:21 hadi 25, angalia Warumi 12:1 hadi 2, angalia Waefeso 4:23 hadi 24, angalia Wafilipi 2:5, angalia Mathayo 22:37, angalia Isaya 26:3 na Waebrania 8:10. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, pamoja na kwamba Yesu alijua angekuja kwamba angeteswa, pamoja na kwamba alijua kwamba angekataliwa na walio wengi, hata waliokuwa wakiitwa walio wake, lakini bado alikuja ili mimi na wewe tupate kukombolewa. Wokovu umefanyika, gharama imepatikana kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya ukombozi wetu wenyewe. Yesu Kristo si Baba, si yeye mwenyewe Mwana, waligharamika si kwa sababu ya kingine kiwacho chochote, ni upendo wao tu uliowasukuma kuja kututafuta sisi. La sivyo, Mungu anaweza yote, angeweza kuumba kiumbe kingine ambacho kingekuwa kitiifu kuliko sisi. Kutoka katika upendo wetu kwa Mungu, tungechagua kuacha kufanya dhambi kwa kuendelea kusalimisha matakwa yetu kwa yake kwa kutunza amri zake zote kwa ukamilifu. Angalia Mathayo 5:48, fungu nalolipenda sana. Mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Angalia Yohana 2:3 hadi 7. Angalia Yohana 14:15. Angalia Yohana 14:23. Angalia Yohana 15:9 hadi 14. Ufunuo 14:12. Angalia Warumi 7:1. Angalia Warumi 7:12. Warumi 14:16. Warumi 14, Warumi 7:22. Unaweza kuangalia pia Waebrania 4:2 hadi 11. Yote haya ni mafungu yanayotutaka tuwe watakatifu tukiambatana na Kristo kwa kupitia ukweli na kumwamini Mungu. Angalia Yohana wa kwanza 5:4 hadi 5. Angalia Yohana wa kwanza 5:19. Timotheo wa kwanza 4:10. Na kwa njia ya nguvu na neema kutoka katika kiti cha enzi. Angalia Isaya 26:3 hadi 4, angalia Isaya 40:28 hadi 31, Waebrania 4:16 na Matendo ya Mitume 20:24. Kwa kufanya hili, yaani kuambatana pamoja na Kristo na kuwa wakamilifu kupitia kwa Kristo, tunaweza tukapata juhudi iliyotakasika kuendeleza kila hatua ya kukamilika kitabia. Angalia Petro wa pili 1:5 hadi 10. Tukidhihirisha matunda ya thamani ya haki. Angalia Wagalatia 5:22 hadi 25. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, hii siyo kile kinachosemwa ukishaokolewa basi umeokolewa siku zote kimaisha.
Lakini ukishindana kila siku dhidi ya dhambi, Wafilipi 1:27, ili kujisafisha na kukamilisha tabia zetu katika utakatifu, kama ilivyo katika Tito 2:11 hadi 15, Petro wa kwanza 1:15 hadi 16, Warumi 6:19 hadi 22. Hili litatimizwa kupitia katika mambo tunayoteseka. Timotheo wa pili 1:8 na Petro wa kwanza 4:1 hadi 2 na 12 hadi 16 na pia mstari ule wa 19. Kwa sababu tunashindana na majaribu badala ya kujisalimisha. Angalia Wakorintho wa kwanza 10:12 hadi 13. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kama tukiendeleza kazi hii ya utakaso kwa uaminifu mpaka mwisho, kuendelea kutembea ndani na kutii injili hii na kupata ushindi juu ya kila dhambi, kwa kuwa na tumaini hili ndani yetu, kama inavyoelezwa katika Mathayo 25:15, 19 hadi 23 kwa habari ya kuwa waaminifu, Mathayo 10:22, Mathayo 24:13, Ufunuo 2:26, Waebrania 3:6 na 14. Kuendelea kutembea ndani na kutii injili hii, yani kama ilivyoelezwa katika Wathesalonike wa kwanza 4:11, 4:1 hadi 4, Yohana wa 3:3, Wakolosai 1:23, na kupata ushindi dhidi ya dhambi kama ilivyo katika Wakorintho wa kwanza 15 hadi mstari wa 57 hadi 58, kwa kuwa na tumaini hili ndani yetu, yaani Timotheo wa kwanza 1:1 na Waebrania 6:17 hadi 20, Wakolosai 1:27, Warumi 8:10, Yohana wa kwanza 3:3, Wakolosai 1:5 hadi 6, Yohana wa kwanza 4:4, Petro wa kwanza 3:15, Waefeso 6:19. Tunaweza kupata utukufu kama ilivyoelezwa katika Wathesalonike wa pili 2:14, na roho kutokufa wakati wa Yesu kuja mara ya pili kama inavyoelezwa katika Wakorintho wa kwanza 15:51 hadi 54. Wakati wa kuja kwa Kristo mara ya pili katika mawingu ya mbinguni, akija pamoja na utukufu wa Babaye, wafu wote katika Kristo watafufuliwa. Ufunuo 1:7, Ayubu 19:26 hadi 27. Na wale watakatifu waaminifu watapatiwa uzima wa milele. Wathesalonike wa kwanza 4:16 hadi 17, Yohana 4:14 na 6:27 na mstari ule wa 47, Yohana pia 12:50. Na hapo ndipo tunaweza kuinua sauti zetu za milele katika kutoa sifa na kuabudu na mibaraka kwa Mungu wa milele. Zaburi 106:48. Mfalme wetu wa milele, Zaburi 2:2-6 hadi 7 na Zaburi 29:10, Yohana 1:49, Yeremia 10:10. Kwa furaha ya milele, Isaya 35 mstari wa 10 na Isaya 51:11. Kadiri tunavyoingia kupitia katika marango ya milele. Unaweza kuipata hiyo katika Zaburi 24 mstari wa 7 hadi wa 10. Katika ufalme wa milele, Zaburi 145:13, Danieli 4:3, Danieli 7:27, Petro wa pili 2:1-11. Kutembea katika nuru yake ya milele, Ufunuo 21:23 hadi 25 na Isaya 60:19 hadi 20. Hii ndiyo injili ya utukufu ya milele ya ufalme wa mbinguni, Ufunuo 14:6 na Mathayo 4:23 na 9:35, ambayo imetengwa kwa ajili ya jamii ya wanadamu tangu misingi ya ulimwengu, Mathayo 25:34. Na inahubiriwa kwa mataifa yote na watu na lugha na kabila, Mathayo 24:14, Zaburi 68:11, Warumi 10:18, Ufunuo 14:6 hadi 12, Ufunuo 18:1 hadi 5, Hesabu 14:21, Habakuki 2:14. Injili hii inayohubiriwa itawatenga wale wanaoipokea na kuihubiri, Warumi 1:1, kutoka kwa wale wanaoikataa na kuitenda, Warumi 10:16, Waefeso 5:8 hadi 11. Na pia angalia kitabu cha pili cha Timotheo 3:1 hadi 7, angalia Petro wa pili 3:1 hadi 18, Ezra 9:14 hadi 15, Yohana wa kwanza 2:18 hadi 28, angalia pia Yohana wa pili 6:11, Zaburi 2:3. Yaani hasa kutoka katika makanisa ya Babeli kama ilivyoelezwa katika Isaya 52:11, Yeremia 51:6, Amosi 3:3, Ufunuo 11:1, 18:1 hadi 4 na hata Isaya 4:1.
Hivyo Mungu atakuwa na watu wasafi ambao wanafurahia kukaa ndani yake na kufanya kazi pamoja nao, ambao wanafurahia kukaa ndani yao na kufanya kazi pamoja nao. Angalia Wakorinto wa pili 6:14 hadi 18. Lakini ndugu na mtazamaji, nini unakwenda kuwa mwisho kwa wale ambao hawatii injili hii ya Yesu? Kama ilivyo katika Petro wa kwanza 4:17 hadi 18, bali ambao wanachagua kumwacha Bwana wa utukufu wataangamizwa, Isaya 1:28, kwa hasira ya Mungu, Waefeso 5:6, Ufunuo 16, wakiharibiwa milele kwa moto, Wathesalonike wa pili 1:8, Ufunuo 14:9 hadi 11, 19:20, 20:10 na 14 hadi 15, tena Ufunuo 21:8 na Ufunuo 21:27. Haya ndiyo yatakuwa malipo yao kwa deni lao la kila dhambi na matendo ya uovu waliyoyafanya. Zaburi 28 mstari wa 4, Ufunuo 22:12, Isaya 59:18, Warumi 2:5 hadi 8 na Yuda 15. Na wataendelea kuungua mpaka deni lao limelipwa kabisa, maana mshahara wa dhambi ni Mauti.
mauti.
Angalia pia katika Mathayo 18:34, na moto wao unazimika kabisa, Isaya 47:18. Na pisha watakuwa majivu kama vile ambavyo mwanzilishi wao watakuwa. Angalia hiyo katika Ezekieli 28. Hivyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, wataunguzwa mpaka wawe majivu. Angalia Malaki 4:1 hadi 3. Na wewe kana kwamba haukuwepo kabisa, Obadia 15 hadi 16, Zaburi 37 mstari wa 10. Yaani ikiwa ni pamoja na shetani mwenyewe, Ezekieli 28:12 hadi 19. Hivyo dhambi na wale wanaoing'ang'ania hawatakuwepo tena na hawataamka kamwe mara ya pili. Nahumu 1:2 hadi 9, Ufunuo 21:4 hadi 5. Dhambi yani uvunjaji wa sheria ya Mungu, maana dhambi ni uvunjaji wa sheria ya Mungu sawa sana Yohana wa kwanza 4:3. Na kisha na wadhambi, yani hao waitendao hiyo dhambi, hawatakuwepo tena. Lakini hii haitakiwi kuwa hatima yako ya mwisho, kwa sababu Yesu amelipa tayari deni lako kwa kuonja mauti kwa kila mwanaume na mwanamke, kama ilivyo katika Waebrania 9. Kama Yesu amelipa, una haja gani tena ndugu na rafiki ya kupotea? Mfuate Yesu. Mateso yapo, lakini ametoa nguvu na uwezo wa kushinda. Kama utampokea Kristo tu kama mwokozi wako binafsi, kutubu na kuacha dhambi za nyuma na kutembea njia ile ile ya utii kwa Mungu na amri zake kama Kristo alivyofanya, kama ilivyo katika Ufunuo 3:21, basi utakuwa mshindi na hutaweza kuteseka katika haya mauti ya milele. Angalia Yohana 8:51 hadi 52. Bali utafurahia uzima wa milele. Na kwa kutoa moyo wako kwa Mungu utafanya mbingu zote zivunje kimya kwa kuimba. Kama hili ndilo tumaini lako la moyoni, basi kwa unyenyekevu njoo kwa Yesu ukiwa na moyo ulio wazi na mweupe, na useme sala hii rahisi: Bwana, mimi ni mdhambi nisiyestahili, bila msaada niokoe, au sivyo nitaangamia. Wakati kwa namna hiyo unapokuja kwa Yesu kwa hiari, utapokea katika mikono yake yenye nguvu na kuupatia joto moyo wako kwa miale yake inayong'aa ya upendo wa kimungu. Wimbo ulio bora 2:4. Yaani utakuwa miongoni mwa wale walio moto wanaosubiria uzima wa milele, wanaosubiria kuja kwa Kristo kwa shangwe, badala ya wale watakaolia milima tuangukie. Wakati kwa uhuru unapofungua moyo wako kwa Yesu, atakuja ndani na kuwa mgeni wako wa kukaa, mtunzaji, rafiki wa karibu na nuru ya uzima wako, chakula cha uzima, maji ya uzima. Ufunuo 3:20 na Yoeli 2:12 hadi 13. Kwa hiyo rafiki, tunakutolea wito, njoo na hebu tumpokee na kushikilia kwa bidii mpaka mwisho. Ufunuo 2:25 hadi 26 na Ufunuo 3:8 hadi 20 hadi 12. Tupokee na kushikilia hadi mwisho kweli hii ya Injili ya utukufu ya ufalme wetu wa haki, kwa kuweka maneno haya ya thamani ya uzima ndani ya mioyo yetu na fikra na kupata nguvu. Mhubiri 8:4. Ili kuendelea mbele hadi ushindi, kama ilivyo katika Zaburi 98:1, kwa njia ya Yesu Kristo, kama ilivyo katika Wakorinto wa kwanza 15:57, tena na Ufunuo 15:2.
Hebu tufikirie njia zetu, Hagai 1:7, na tujitunze wenyewe mbali tusije tukakubali injili nyingine iwayo yote inayopingana na neno la Mungu. Wakorinto wa pili 11:3 hadi 4, Wagalatia 1:6 hadi 9, na kutofuata na kuamini katika makanisa yaliyopotoka na kwa wachungaji waliopotoka. Wakorinto wa pili 6:14 hadi 18 na Ufunuo 18:1 hadi 4, Yeremia 17:5 na Isaya 9:6. Ili kufuata zaidi katika njia ya milele ya haki, Zaburi 139:23 hadi 24 na Zaburi 98 mstari wa 2. Hivyo ndugu na mtazamaji na msikilizaji, tunaweza kuishi pamoja na Mungu wetu wa thamani na Mwokozi wetu wa thamani. Ufunuo 4:11 na 5:10 na 5:9, tena na 5:11 hadi 13. Na tunaweza tukatawala kama makuhani na wafalme, Ufunuo 1:5 hadi 6 na Ufunuo 5:10 na Ufunuo 20 mstari wa 6. Tunaweza tukatawala kama makuhani na wafalme pamoja naye kwenye kiti chake cha enzi, Ufunuo 3:21. Tunapotawala naye katika kiti chake cha, na pamoja naye katika kiti chake cha enzi katika ufalme wake, Ufunuo 2:7 na Wathesalonike 2:1-5. Tena tutawala naye milele na milele, Yohana wa kwanza 2:17 na 25 na Ufunuo 22:5. Nani ataungana pamoja na mimi katika kujitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili? Kwani hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Kwa hiyo nyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanyie miguu yenu njia za kunyooka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Tafuteni kwa bidii, ni wito wetu mkuu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote katika Kristo Yesu, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadiri ya mlivyo navyo. Timizeni kule kutenda nako. Tafuteni kuwa na bidii na amani na tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu. Utakatifu ni nini? Nenda kasome kitabu cha Ufunuo Yohana 14:12. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Basi simameni hadi mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diriri ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tuupatao kwa Injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Kesheni basi, maana hamjui sana siku ya kujiliwa kwenu, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu mtimilifu katika Kristo. Nami najitaabisha kwa neno hilo hilo, nami najitaabisha kwa neno hilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu.
Amina.
Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwetu. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu. Mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
Amina.
Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu. Utimilifu ni nini? Na anasema mtakuwa watimilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtimilifu. Kasome Ufunuo Yohana 14:12. Tusiweke misingi tena na kuzitubia kazi zisizo na uhai. Narudia kwa ajili yako rafiki, hili ni fungu katika Biblia. Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu.
Amina.
Tusiweke msingi tena na kuzitubia kazi zisizo na uhai.
Kwani Bwana atanitimizia mambo yangu, na yeye hataziacha kazi za mikono yako. Kwa hiyo hebu tutoke nje na kwenda barabarani na mipakani, tukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ya Bwana ipate kujaa. Luka 13:24, Wafilipi 1:27, Waibrania 12:4, Waibrania 12:12 hadi 14, Wakorinto wa pili 8:11, Waefeso 6:10-11, Waefeso 14 hadi 18, Wakolosai 1:27 hadi 29, Wathesalonike wa kwanza 4:3 hadi 4, Waibrania 6:1, Wazaburi 138 mstari wa 8 na Luka 14:23. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, tuko wakati wa mwisho. Jua linaenda kupungwa, jioni ndiyo hii. Mlango wa rehema kwa ulimwengu unaenda kufungwa. Kwa sababu hiyo, wito wa ujumbe wa malaika watatu unaambatana na watu kuwataka wawe watakatifu. Maana asemapo hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Watakao kuwa watu wa Mungu wanapaswa wawe watakatifu katika ujumbe huu wa malaika watatu. Ndiyo umekuja sasa, wakati huu wa sasa, kumuita kila mtu aliye mdogo kwa mkubwa, tajiri kwa maskini, kuingia katika ufalme wa Mungu kabla mlango haujafungwa. Basi huu ndio utakaokuwa mwisho kwa somo letu hili, lakini tupate kuhitimisha. Tunahitimisha kwanza na SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 984, na hiyo karibu mwenyekiti upate kutusomea.
Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum. Ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu. Ujumbe ambao unatakiwa kupelekwa, kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi.
Kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. Ndugu mtazamaji, tumekuwa tukikuletea swali hili kila siku. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Unawezaje kuwa sehemu ya ujumbe huu? Ujumbe huu utawezaje kukutakasa usipoujua? Hakika jibu ni hapana. Ndiyo maana anasema shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Ujumbe huu unatakiwa kukutakasa kwanza wewe na mimi kabla hatujapeleka huo ujumbe. Ndiyo maana leo tunakuletea ujumbe huu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, tafuta kuwa mtakatifu, tafuta kutimiliza kazi tuliyopewa na Mungu. Kazi yetu sasa ni kuwaamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu sana za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani kama SDA inavyofanya, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Angalia hiyo katika Signs of the Times Volume 3 ukurasa wa 441 ya Disemba 23, 1897. Ndugu mtazamaji, tunapofikia hitimisho na nukuu hii, usije ukategemea wingi. Na nukuu inasema katika Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136, na karibu mwenyekiti upate kutusomea nukuu hii.
Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi watauacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Hiyo inatoka katika Testimony for the Church Volume 5 ukurasa wa 136.
Amina. Na hata sasa mashujaa ni wachache. Mashujaa wanaohubiri Injili ni wachache. Pia ndugu, kumekuwa na kitabu hiki ambacho tumekuwa tukikuletea hapa. Kuna kitabu chenye kichwa kipya, Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista, namna gani Waadventista walipokea mikakati yote, taratibu zote za kuanzia hata Ellen White akiwa yuko hai, enzi za vitabu vya kina Living, vya kina Kellogg, vya kina Leroy Froom, The Living Temple, The Coming of the Comforter na vingine, historia ya mwaka 1800, 1980, 1888 viko humu. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 5,000 kwa rejareja na shilingi 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaeleza historia na ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi tu, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu ya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, tupigie kwenye simu zinazopita hapo kwenye skrini. Tunapoelekea mwisho wa wakati, tunatoa wito kila siku. Kama watu hawasomi neno la Mungu, mnaelekea kupotea kabisa, maana shetani amejipanga kupotosha ulimwengu huu. Tunapenda kutoa wito, alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorinto wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti, namba ya akaunti, mitandao ya kifedha, M-Pesa, ya Telemane, Tigo Pesa zinapita hapo kwenye skrini yako. Lakini kwa ajili ya wale wasikilizaji, karibu mwenyekiti upate kuwasomea.
Namba ya akaunti ni 015072437470 na M-Pesa ni 075843875535 na Airtel Money 07891647 na 74 na Tigo Pesa 07170647 na 74.
Asante. Basi jina la akaunti ni SDRR. Tukukaribishe tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Karibu kesho kwa ajili ya Sabato. Sabato ni takatifu na mambo yake ni matakatifu, na hata ya kesho itakuwa ni Takatifu.
matakatifu. Amina.
Basi karibu, na tunapofunga karibu kwa ajili ya kupata ombi.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, uliyeziumba mbingu na nchi, tunasema asante Bwana kwa kuwa umetufundisha neno lako masaa haya. Tunaomba Mungu uwasaidie wasikilizaji na watazamaji na hata sisi pia, ili tuweze kulishika neno lako, ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya ujio wako. Tunaomba Bwana utusaidie kwa Roho wako Mtakatifu, maana kwa akili zetu na kwa roho zetu sisi hatuwezi, bali kwa uwepo wako Yesu katika maisha yetu tutaweza kuzishika sheria zako. Tunaomba Bwana utusaidie, utulinde ili utuepushe na haya mabaya. Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi na wasikilizaji pia, katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko
Babeli.
Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni.
Tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.